Naitwa Mary Kasim Mihimili, ndio meneja ya kituo cha Nuru Orphan ambapo kinapatikana hapa Uyole. Na tunalea watoto wa mazingira aina tatu, wengi ambao ndio walikuwa na kutupwa, na aina ya pili ambao mama zao ugonjwa wa akili, na aina ya tatu ambao kuna mazingira magumu ambao ni wachache sana kama 1%. Kwa changamoto tunazopata hapa, tuna watoto kuanzia miaka 0, wengi ni watoto tunachukua wakiwa wachanga. Kwa hiyo changamoto kubwa ni maziwa ya Lactogen 1 ambayo yamepanda sana bei. Zamani ilikuwa hadi 18,000, sasa hivi yanauzwa 31,500 kopo moja. Kama mtoto mchanga mnapomwona hapa, hilo kopo moja anatumia kwa siku mbili. Kwa hiyo wakiwa wengi, changamoto inakuwa kubwa sana kwenye gharama ya maziwa. Pia bima za afya za NHIF kufutwa, kusema kwamba tuunganishwe na familia. Tumejaribu kwenda kwenye ngazi mbalimbali, kuandika barua hata kwa regional manager wa NHIF ili tupate bima kama kituo. Tumeambatanisha cheti cha usajili, leseni ya makao, lakini hajafanikiwa mpaka sasa hivi. Na watoto aina mbalimbali ambao mtoto mfano kama Zawadi ana cerebral palsy, anatakiwa aende rufaa kila mwezi, hawezi kupata usingizi bila dawa. Na gharama ya keshi ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji sana gharama ya bima, yani bima ya afya. Watu wako tayari kutuchangia, lakini changamoto serikali haipokei hiyo hela kwa ajili wanataka mpaka tufike 100, na hatuwezi kuwalazimisha watu wafike 100, watelekeze watoto 100. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaiface sasa hivi. Watoto tunapata hapa ni wa aina tatu. Aina kubwa nyingi ya watoto ambao waliokotwa na kutupwa kama 90%. Asilimia kama 5 ni watoto ambao 5 mpaka 8 ni wale ambao mama zao ni wagonjwa wa akili, na hiyo 2 ni watoto ambao wenye mazingira magumu ambao wametelekezwa sehemu mbalimbali, polisi inafanya upelelezi kupata kuunganisha na ndugu zao.